Asante sana CEO. Ndugu zangu wana Simba, tunakimbiza kimbiza ratiba kwa sababu bado tuna safari ndefu hapa ya kuelekea Mikumi, lakini uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba ndio huu ambao umefanyika hapa mkoani Morogoro, stendi ya zamani. Huu ni uzinduzi wa wiki ya Simba, na sasa tunaelekea Mikumi kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameshawashukuru viongozi wa mkoa wa Morogoro, kwa maana viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro. Nami nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya, lakini niwapongeze vile vile wana Simba wote wa mkoa wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye tukio hili. Niwapongeze matawi yote ya Morogoro, niwapongeze wana Simba wote kwa kufanikisha jambo hili kufanyika. Jambo limefanikiwa na malengo yamefanikiwa. Ndugu zanguni wana Simba, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Nafahamu ya kwamba tayari maandalizi yameshaanza kwa hapa Morogoro, matawi mengi yameshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja kwenye tamasha la Simba. Rai yangu ni kununua tiketi zenu mapema. Kawaida huwa tunachanga fedha ya nauli, alafu siku ya safari tunakuja Dar es Salaam ndio tunakwenda kununua tiketi. Kwa hali ya ununuaji wa tiketi ulivyo, ukitegemea kuja kununua tiketi Dar es Salaam ama kununua tiketi siku moja kabla ya safari, niwaambie tu ya kwamba utakosa tiketi hizo na utabaki hapa hapa Morogoro. Mwana Morogoro yoyote ambaye anakusudia na ana nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 3, basi baada ya kutoa fedha ya nauli, basi anunue tiketi yake mapema ili kujihakikishia uhakika wa kuhudhuria Simba Day. Tumeanza kuuza tiketi juzi na mwendo wa tiketi unakwenda kwa spidi ya SGR. Watu wananunua tiketi vibaya mno. Matarajio yetu hadi kufika Ijumaa tiketi ziwe zimemalizika. Kwa hiyo wana Simba, tufanye tunaloweza kununua tiketi haraka haraka. Jambo la kuuza na kununua tiketi liishe, tubaki na mipangilio mingine. Maandalizi ya tamasha letu yamekamilika kwa 98%. Kila kitu kinakwenda sawa sawa, na msanii mkuu ambaye ndiyo atatumbuiza katika tamasha hilo ni yule yule King Ali Kiba. Wote tunakumbuka burudani ambayo tuliipata msimu uliopita kwenye Simba Day, na tunaikumbuka vile vile burudani ambayo tuliipata kwenye AFL. Sasa kiu yetu haijamalizika, bado hatujamfaidi vya kutosha King Kiba, bado tunahamu naye King Kiba. Na kwenye Simba Day ya msimu uliopita muda ulibana, hakuimba nyimbo zote ikiwemo Mark Muga. Sasa kwenye Simba Day ya mwaka huu King Kiba tumempa muda wa kutosha aimbe kuanzia wimbo wake wa kwanza wa Njiwa mpaka kwenye Sumu, yani tutaenjoy.
Vibaya vibaya. Kwenye maisha ya kawaida kwenda kumuona Alikiba kwenye show ni zaidi ya 50,000, lakini kwa sababu ya Simba unakwenda kumuona Alikiba kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akupe nini mwana Simba? Kumuona msanii mkubwa kama Alikiba, kumuona msanii mwenye hadhi ya nyota 5 kama Alikiba, kumuona msanii wa viwango vya grade A kama Alikiba kwa shilingi 5,000. Mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukafurahie pamoja. Lakini kabla Alikiba, kutakuwa na wasanii wengine ambao watatuburudisha siku hiyo. Anza kufuatilia sasa mitandao ya Simba, tutaacha kuachia msanii mmoja mmoja ambaye atatumbuiza siku ya Simba Day. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8, timu yetu ya Simba Sports itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya APR kutoka Rwanda. Hawa ni mabingwa wa Rwanda, ni wana fainali wa kombe la CECAFA na ni kipimo sahihi kiufundi kwenda kucheza nao siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, timu yetu kwa sasa ipo kambini ikiendelea na programu za mazoezi, na juzi tumecheza mchezo wa kwanza kirafiki, tumemkanyaga mtu bao 3. Jean Charles Ahoua amegonga goli 2. Sasa hiyo mashine Jean Charles Ahoua tarehe 3 ya mwezi wa 8 utakwenda kumuona mubashara Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni wana Simba, niseme tu kwamba jambo ambalo liko mbele yetu ni safari ya kuelekea Mikumi. Wale wote ambao wamerejea, wamekuja kutoka Dar es Salaam wakiwa na tiketi za jana, wale wataingia kwenye mabasi na kila mmoja ataonesha tiketi yake kwa ajili ya kuelekea Mikumi kwenda kuzindua jezi. Lakini wale wa Morogoro watapata maelekezo kwa mwenyekiti wa Simba mkoa wa Morogoro namna gani watafika Mikumi. Lakini ndugu zangu wana Morogoro, nitakuwa sijawatendea haki kama nisipowaeleza kuhusiana na sakata la mchezaji wetu Kibu Dennis Prosper. Au hamtaki? Kama hamtaki tuondoke. Ndugu zangu wana Simba, mchezaji Kibu Dennis Prosper tulimwongezea mkataba wa miaka 2 na akasaini mkataba wa kuitumikia Simba kwa miaka 2 ijayo, kwa maana ya misimu 2 ijayo, msimu huu na msimu unaokuja, na tukamlipa fedha zake zote pamoja na mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Na Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye amelipwa kama kondakta. Unajua kondakta huwezi kumwambia nitakulipa kesho ama nitakulipa kwa M-Pesa. Kondakta unampa kesh hela yako ndo unashuka. Ndicho ambacho kimefanyika kwa Kibu Dennis. Fedha yake yote alikabidhiwa mkononi, akaondoka na mali yake pamoja na kukidhi mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Mpaka hapo kama taasisi Simba Sports Club tukawa hatuna deni na mchezaji, kwa maana Hakuwa anatudai chochote sisi kama taasisi, ni sisi tulikuwa tunamdai utumishi wake ndani ya misimu miwili. Baada ya ligi kumalizika, akaenda zake mapumziko Marekani. Ni jambo jema kwenda kupumzika Marekani. Baadaye tukampa taarifa yeye pamoja na wachezaji wenzie ya kwamba wanatakiwa kurejea kwa ajili ya vipimo vya afya pamoja na kuanza safari ya kwenda pre-season. Mchezaji akatuambia kwamba passport yangu, kwa maana ya hati ya kusafiria, imejaa. Tukamwambia ukirudi twende tukakupatie passport mpya uhamiaji. Ni kweli mchezaji akarejea na akaenda uhamiaji akapata passport. Baada ya kupata passport mpya akatakiwa kuileta ofisini kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya visa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita. Tukamuuliza, bwana mkandaji, lete passport tushughulikie masuala yako ya usafiri. Akasema nimesafiri, nimekwenda Kigoma na passport nimeiacha Dar es Salaam. Tukamwambia hakuna shida, mtume mtu alete passport yako ofisini, michakato ya visa ishughulikiwe, utakaporudi kutoka Kigoma moja kwa moja uelekee pre-season. Baada hapo zikaanza danadana za hapa na pale. Sisi kama uongozi, jukumu letu likaendelea kuwa ni kumtafuta ili atimize wajibu wake wa kuwasilisha passport na tumshughulikie aende kambini kwenda kujiunga na wengine. Dakika ya mwisho ni jana kuja kusikia kwamba yuko safarini anakwenda nje ya nchi. Kama taasisi tumetimiza wajibu wetu wote. Isingewezekana CEO atoke ofisini aende nyumbani kwa Kibu akachukue passport. Isingewezekana kumbizia njiani umpokonye passport. Isingewezekana kufanya chochote zaidi ya kufanya official communication ili mchezaji aweze kutimiza wajibu wake. Hatimaye tumesikia ya kwamba amesafiri, amekwenda nje za nchi. Sisi kama Simba Sports Club tunamtambua kama ni mtoro kazini, kwa sababu alipaswa kuwa Misri hivi sasa akijiandaa na wengine, lakini haijakuwa hivyo. Hata safari yake ya kwenda huko hakutoa taarifa anakwenda kufanya kitu gani, hata kama anakwenda kufanya majaribio, hata kama amepata timu, yote hayo angeweza kuwasiliana na uongozi. Na sisi Simba mnatufahamu sera yetu, mchezaji akipata malisho mema zaidi, sera yetu namba moja ni kumruhusu mchezaji aondoke aende akapate malisho mema. Tungekuwa na roho ya choyo, tusingemwachia Mbwana Samatta akiwa kijana mdogo mwenye ubora wa hali ya juu, TP Mazembe wakapiga hodi, tukamuuza akaenda na amekuwa mstaa mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji mwingine yeyote akipata malisho mema, jukumu letu kama taasisi ni kumfungulia milango, ili mradi tu afuate taratibu za kuomba ruhusa. Kwa mantiki hiyo, msimamo wa klabu, tumetoa taarifa jana kwenye vyombo vyetu rasmi vya klabu ya Simba ya kwamba huu ni utovu wa nidhamu, na kwa mantiki hiyo tutalishughulikia swala hili kwa levo ya kiutawala. Mtendaji mkuu yuko hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi swala hili litashughulikiwa katika levo ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia Kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, nimeamua kulieleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui ya kusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, kila mtu anasema lake. Lakini wanasimba wa Morogoro, nanyi mtatusaidia kuambia wanasimba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mengine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika level za ndani za Simba, na baada hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimefikiwa. Lakini ni watoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu hakutaathiri chochote kwa Simba Sports Club. Ni kama vile ukikosa pilipili kwenye supu, supu itanyweka tu. Ndiyo hii hali yake ilivyo. Mchezaji ameamua kuondoka, lakini Simba Sports Club inabaki salama. Huo upande tuna SGR Joshua Mutale, tuna mtoto wa maajabu, mtoto wa Morogoro Ladack Chasambi, tuna Edwin Balua, tumejaza watu lukuki katika maeneo hayo. Kwa hiyo hilo wala lisiwatie mashaka ndugu zanguni, tuko salama kweli kweli, wala msiwe na wasiwasi, tuko imara kweli kweli. Hakuna kitakachoharibika, hakuna kilichopotea. Simba hii ya ubaya ubwela haiwezi kusumbuliwa, haiwezi kushurutishwa, haiwezi kupata athari yoyote kutokana na mtu mmoja. Na Waswahili wanasema msambaa mmoja avunji soko. Kwa ndugu zanguni, wala msiwe na wasiwasi, Simba iko salama wasalmin, na swala hili linaendelea kushughulikiwa na taarifa yake itatolewa muda ukishakamilika. Baada ya kusema hayo, natumai mmeridhika vya kutosha kwa ufafanuzi huu, na sasa tunaelekea tiketi za Simba Day kwenye kosta ya kwenda Mikumi ipo hapa. Wale wote ambao wanahitaji tiketi, kuna kosta pale ipo, watu wa N-Card wanauza hapa hapa.
Ni Mwakitalima atawapa utaratibu watu wasipande kosta bila.
Tiketi za Simba Day, DJ punguza muka. Tiketi za Simba Day zinauzwa kwa kosta namba 4. Kwa hiyo tununue tiketi zetu hapo. Ndugu zanguni, tumefikia tamati ya shughuli yetu hapa. Kinachoendelea sasa ni kwenda kuzindua wiki ya Simba hapo, na ningemwomba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa Simba Morogoro, pamoja na Field Marshal na Sunderland, twende pale tukasimame, tukate utepe uzinduzi wa wiki ya Simba. Wakati huo huo, Mwakitalima ataendelea kutoa utaratibu wa namna gani.